Ni Julai 14, 2025. Karibu katika usomaji wa magazeti ya leo. Mimi ni Jacqueline Martin na nianze na gazeti Uhuru. Makala ashusha presha watiania, afafanua katika wanachama wa CCM waliojaza fomu hakuna hata mmoja aliyekatwa jina lake. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Lakini Majaliwa asisitiza matumizi nembo ya taifa kibiashara, ukurasa wa pili pia. Mbeto asema Rais Dr. Samia ameitendea haki nchi. Habari unaipata katika ukurasa wa tatu. Majambazi waibia abiria, wajeruhi wanne kwa vurugu. Habari unaipata katika ukurasa wa sita. Katika gazeti Habari Leo, serikali yatoa maagizo kukuza biashara, mauzo maonesho Sabasaba ya paa. Habari unaipata katika ukurasa wa saba. Lakini CCM yaagiza waliochukua fomu watulie. Makala asema hakuna aliyekatwa, atia neno kuachia ngazi polepole. Habari unaipata pia katika ukurasa wa nne. Katika gazeti Majira, maono ya Rais Samia ya utalii tiba yatimia nchini. Habari umepata katika ukurasa wa nne. Polepole ajiuzulu ubalozi, amshukuru Rais Samia, ukurasa wa nne pia. Lakini Ngorongoro kinara ukusanyaji mapato shughuli za utalii. Ripoti ya awali ndege iliyoua 270 yaibua maswali mazito. Habari zetu hizi pia unazipata katika ukurasa wa nne. Katika gazeti Uhuru, katika kurasa za michezo na burudani, Shime aipigia hesabu kali Ghana, lakini Stumai Muki Sara watakavyomaliza ubishi. Chege Madii wanogesha Sabasaba, lakini Taifa Stars yazidi kujinoa. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Uhuru. Nimeweka katika gazeti Habari Leo, Twiga Stars kutinga robo fainali wa AFCON leo, lakini Pacome ang'ara June. Katika upande wa burudani, Nandy aishukuru serikali kuwaunga mkono wasanii. Nipate nakala yako hii ya Habari Leo kwa habari zaidi. Nimalize na gazeti Majira, Thank you yaendelea kula vichwa Simba, lakini Pacome Hamdi wanyakua tuzo mwezi Juni. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Majira. Mtazamaji, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, X na TikTok kwa jina la Sat Media, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Sat Media. Alikuwa na Media kwa Martin na nikutakia siku njema.